Fanya kwa hiyo video hakuna yenye nishaifanya, hakuna, lakini ninajua watu wenye wamewahi kuifanya na wako mbali kwa maisha saa hii.
Ehe. Hakuna?
Yeah, ni hustle tu, watu wengi wanafanya hustle, of course pia mi nafanya hustle tofauti tofauti, na ni maisha, ni part of life, so ni mzuri kujionea, alafu ndio pia sometimes unajua watu wamezoea tu Bugako on the other high end of life, but pia on this other side pia mi najua ni nini watu wanapitia.
Yes. Aha.
Yeah, man.
So
Watanzania ni ndugu zetu, ni kama brother na sister. Hauwezi jua nani ndo ndugu na nani ndo dada, ama nani ndo dada nani ndo ndugu. Sisi ni watu wa moja, watu wa jumuiya moja, na wanaharakati kuhamia kutoka hapa kwenda kule sio mbaya, ijapokuwa labda approach yao ilikuwa mbaya na labda ile style wali approach vitu, kwa sababu kutetea haki za wanyonge si mbaya, lakini style saa ingine ndio inakuanga mbaya yao. Na at the same time pia mnafaa muangalie hao wanaharakati ni kina nani, kwa sababu unajua kuna wanaharakati wengine ni wafanyabiashara, hawafightii wa Kenya. Wangekuwa wanafightia wa Kenya wangekuwa wanafanya vitu tofauti tofauti, lakini wale ni wanabiashara, wao kwa biashara zao tofauti tofauti, wamelipwa na watu na kusukuma ajenda ya watu wengine fulani fulani hivi, kwa sababu ni biashara yao hiyo ya wanaharakati. Mi najua kuna watu wanatetea haki za wanadamu kweli, lakini kuna wale ambao hiyo ndio biashara yao. Vile nyinyi mnafanya hii yenu ya online media, hiyo pia ni biashara yao. Wanafanya movie, kuigiza ili wapatiwe kitu kidogo na wale watu ambao wanawasponsor. Umenielewa? So inategemea vile wewe utaangalia, lakini sisi ni kama mimi kama Buga napenda Watanzania.
Mhm. Okay.
Watanzania ni ndugu zangu na mimi wananipenda sana.
Mhm.
Nikienda kwao wananipokea kama vile napokelewa hapa nyumbani, napiga mziki yangu safi huko, nataka hata kufanya biashara huko, na soon hata nitaenda huko kuenda kuunga mkono Rais Mama Samia Suluhu apige kazi miaka 5 ingine tena, kwa sababu ameongoza Tanzania vizuri.
Mhm. Mama Samia. Lakini Buga, Wakenya wanahisi kuwa Mama Samia aliongea vibaya pale. Sababu right now as we speak vita ni mingi na najua umeona Tanzania na Kenya sahii ni kubaya. Na wanahisi kuwa Mama Samia anafaa kuomba msamaha wa Kenya kwa sababu Watanzania wako wengi sana hapa na Wakenya pia kuna wale ambao wewe umesema unaenda kule. So what do you think should be done? Anafaa ku apologize?
Hakuna ana apologize kitu gani? Yule ni rais. Ana apologize kitu gani? Yeye anafanya kazi ile amepatiwa na katiba na wananchi wa Tanzania. Yeye lazima achunge nchi yake kwa threats za nje na za ndani. Umenielewa?
Yeah.
Hawezi wacha nchi yake kuwa destabilized by some people who don't live there. Wewe ulitoka Kenya ukaenda kudestabilize huko.
Yeah.
Ile kitu hata wakufanya Kenya walikuwa wanataka, walienda tu ku stage manage hizi vitu, kwa sababu mimi naona hawa watu hata walishikwa kwa kulingana na vile hiyo story iko. Sinyi mnaona hawa watu walikuwa kwa lodging, walishikwa kwa lodging.
So KRG, according to you, in your
Hiyo ni lodging.
Si ilikuwa lodging?
own
Uh-huh.
Alikuwa amekaa huko, anakaa hapo kwa lodging, anaanza kujirecord, analeta watu wanamshika, anajipigisha vita kidogo, alafu anasema
Mm. Yule ametoka huko kama hatembei vizuri, amepigwa, amefinywa finywa.
I mean,
Sasa KRG, wewe unaweza chukua watu wa kupiga.
vile alirecord akiwa kwa lodging, si angerecord pia akipigwa ndio tuone kweli amepi. Unajua kamera inafanya kazi yote, unaweza record wewe saa ile unafanya vitu mzuri na saa ile unafanya vitu,
Mbaya.
baya.
si record yote tuone. Au
So what are you trying to mean?
So in your opinion, do you think Boniface Mwangi anapiga kipindi?
Ako kazi, yule ni mwanabiashara kwa biashara yake.
Kwa biashara amelipwa. Unaweza kuwa na za ndani amelipwa na nani?
Sijui ni wale watu wanawafanyia kazi. Sasa labda hapo mmuulize bosi yako ni nani? Umenielewa? Kwa sababu mimi najua bosi yangu ni nani.
Mhm. Umezungumza kuwa unapanga kwenda Tanzania ku support Mama Suluhu. Kumaanisha hata wewe uko biashara, kuna maokoto umeokotwa pale.
Mimi biashara yangu kuanzia siku ile nilizaliwa mpaka ile siku takufa, biashara yangu ni kutafuta hela na kuishi maisha mzuri. Sijui kama hiyo tunakuanga tuelewani mpaka leo tuelewane. Kwa hiyo mimi nikiangalia ule mtu ako na akili ni ule, na hawa ni wapumbavu milioni 1, na huyu ako na akili ni mmoja. Mimi nakufa na huyu mmoja kwa sababu ya nini? At the end of the day everybody alikuja peke yake. Mimi nilizaliwa peke yangu na mama yangu na baba yangu nikiwa uchi.
Ni ukweli. Na nitakufa nikiwa. Kwa hiyo ile kitu mimi nafanya from the day I was born till the day I die, it is up to me, absolutely up to who?
You.
And I stand alone. Sitaki nyinyi mnitetee. Vita zikianzanga Kenya mimi napigagwa peke yangu.
Yeah.
Napoa, naangalia, nasema mnacheza na buga nyinyi, sio? Sasa mimi nasimama kidete.
Okay. So back to the show.
Nasema
What are you expecting from this show tonight?
Mimi na expect hapa kufurahi. Nimeona tumbili hapa. Nadhani kuna misitu, nataka kuona show ikikuwa kali, waya waya tu entertain, tuende nyumbani tufurahie. Yeah man.
Mboga. Kwa online kidogo, karibu sana. Online kidogo.